Mtazamaji popote unaponitizama, baada ya kumsikia kijana yule anayeitwa Mohamed Juma aka Mudi Mjeshi, basi nimefunga safari hadi maeneo ya Morogoro Kilimahewa, nimemfuata Sebastian na kwa moja ama nyingine, naye amepata nafasi ya kwenda kushiriki pambano kubwa kabisa, pambano la Homa SGR tarehe 26 Oktoba 2024. Mimi naitwa Amani Kombo na kuletea update zote ambazo zinahusu pambano hilo. Usiondoke. Seba, kwa yule ambaye akufahamu, tungependa tuanze na majina yako matatu tuwatambulishe wa Tanzania, na vile vile kijana ametaka kupimana na wewe, anaitwa Mudi Mjeshi, unamwambia nini tukianza na majina yako?
Kwa jina ni Sebastian Peter Temba, ila maarufu kwa Seba Temba. Ya yule ni haki anatafuta kiki, so sasa hivi kuna ma TV anawadanganya. Kikubwa mimi nachokifahamu sana, hata kuhama ile gym, kuhamia hapa nilipo, nimefuata ubora. Ubora ambao ulipokuwepo, na ndio maana na mimi napenda kitu kizuri. So nipo na Power Ilanda, jeuri ya Tanzania, ambaye mwenye ubora wa kufundisha na tunaifahamu hiyo nchi nzima kuwa Power Ilanda ni nani. Hivyo yeye kuongea ni sehemu ya maisha yake, lakini huyu amekuja ambaye mi kwangu ni kama mwanafunzi wangu, kwa sababu wao wanacheza ngumi kisasa kwa tamaa za kuonekana kwenye ma TV, na haezi kucheza ngumi ila anapigana. Na hata Mwanza nilimpiga live, watu walishuhudia, kwa sababu nina uwezo wa kumkwepea ngumi zake zote mwanzo wa raundi mpaka mwisho wa raundi, asinipige hata ngumi moja.
Seba, tunaelekea Homa SGR 26 Oktoba 2024. Pambano hili kwanza umelipokeaje kwa upande wako?
Ya, nilikuwa nalihitaji mimi sichezee hii weight, mimi nachezea kilo 66 mpaka 70. Lakini kwa sababu ya maumivu ambayo ya matokeo ambayo sijayafurahia ya Mwanza ambao waliyatoa, so nipo lili kwa ajili ya mafanzi wangu kuwapa ladha, ubora ambao hata mabondia wa Morogoro waige, kwa sababu mimi ni mkongwe, sijaanza leo ngumi tokea miaka 90 huko, hata yeye afahamu kama atakuja kuwa bondia. Sasa mimi hata nikiongea nitakuwa kama najiproud, kwa sababu ninao mashabiki wa kutosha na wanajua ninachokifanya tangu na tangu. Kwa hiyo mpaka hivi sasa na uhakika kwamba nitampiga kama nilivyomwahidi Mwanza, namfundisha kwa sasa hivi nampiga kwenye ubora wa kidunia, so wa Kimorogoro.
Na Homa SGR ni pambano kubwa, pambano ambalo lina lengo la kuunga mkono juhudi za Mama Samia Suluhu Hassan. Unamwambia nini kwenye hili?
Mama Samia, mimi namuombea tu Mungu ampe nguvu na utashi, na kuwa yeye ni mama, sisi tunamtegemea. Unajua mama ana thamani yake kubwa kwetu, hivyo tunategemea makubwa kutoka kwake na tunamwaminia na tunamtegemea na tunafurahia kumpata mama, kwa sababu ndo mara ya kwanza kuongozwa na rais ambaye ni mama. Hivyo Mungu amsimamie na amshike mkono atuongoze salama.
Kwa kumalizia, Mudi Mjeshi anakutizama, unamwambia nini?
Oyo dogo, nilitegemea kabisa kwamba utakaa kwenye reli zangu, umekaa. Nilitegemea upo kwenye target na kweli umefika. Nimekufugia bodi ili nikukande kande, yani kama dogi. Sikuogopi, ila nakuchana na nakuhabarisha usiku mpaka mchana. Watakuongelea siku ambao nakumwaga sana. Hamseba Temba hapa na Kruma.
Tunaelekea kwenye pambano la Homa SGR. Unawaambia nini Watanzania?
Ase, ndugu mtangazaji, mimi naitwa Nasibu Msafiri Jumanne. Nawaambia kwamba bondia wangu amejiandaa vizuri, nikiwa kwamba niko chini ya Power Ilanda, ikiwa kama mwalimu msaidizi. Nasema bondia tunaokutana naye hajiandai vizuri, kwa sababu jinsi tulivyomwandaa huyu yuko vizuri zaidi.
Pengine anaenda kucheza na damu changa, na vile vile tunafahamu damu changa inataka muda wote amsha amsha. Mmejipangaje kwenye hilo kama kamati ya ufundi?
Kamati ya ufundi tumejiandaa vizuri, kwa sababu tumemjengea bondia wetu confidence nzuri zaidi ya kujiamini.
Wanatizama hapa Watanzania, wanakutizameni wapinzani wenu Mudi Mjeshi pamoja na kocha wake.
Sisi tunawaambia Watanzania mje kwa wengi, mje kuangalia bondia anavyofundishwa ngumi.
Homa SGR dhidi ya Mudi Mjeshi, mnamwambia nini?
Mudi Mjeshi tunamwambia kwamba yeye kwetu ni mwanafunzi, tunataka tumfundishe ngumi, ngumi inapigwaje.
Kwa hiyo yeye mwacha ajitambe, lakini raundi ya pili afikishe. Anapigwa moja KO, so wa pointi. Yangu ni hayo tu, nimemaliza.
Kipi ambacho kinawaaminisha kuwa ushindi ni KO?
Ushindi ni KO kutokana na bondia yetu tunamjua jinsi alivyo na jinsi uchezaji wake wa ngumi tunajua jinsi ulivyo, sababu ngumi moja mashambulizi mengi kwa ajili ya ngumi moja. Kwa hiyo si yeye mwache damu changa akajifunza wapi, si hatujui hilo, si ushindi upo kwetu.
Sebastian Temba dhidi ya Mudi Mjeshi. Kijana huyu amesema anataka atumie bondia wenu kama daraja kuelekea Homa SGR 26 Oktoba. Mnamwambia nini tukianza na majina?
Kwa majina naitwa Rashid Shabani Kizo, maarufu naitwa Madawa. Ingawa kupenda kuniita Medical. Sebastian Temba bondia wa muda mrefu. Huyo damu changa, mwache ziwe changa hivyo hivyo. Ila mwamba mwamba tu. Nimwambie atulie, tumemwandalia jeneza lake.
Mbona unaongea kinyonge? Mnaogopa?
Sasa muogopa nani familia? Tupo na mwamba mzee. Alafu mwambie kabisa mbwa mkali abwekee mjusi. Si umeelewa? Mwambie mbwa mkali abwekee mjusi. Kwa hiyo sisi tunamsubiria, tushamwandalia jeneza lake.
Mtazamaji popote unaponitizama, pembeni yangu hapa ni Sebastian Temba kutokea kocha Power Ilanda jeuri ya Tanzania. Nipo maeneo ya Kilimahewa Morogoro. Hapa tulimsikia nani yule Mudi Mjeshi ametamba sana, na safari hii amemwambia Sebastian Temba kwamba anaenda kumfundisha ngumi. Alikuchapa Mwanza ukabebwa bebwa, ila safari hii atakukinda kinda, na siku zote mbwa mkali hambwekei mjusi. Mimi naitwa Amadi Kombo, nyuma ya kamera ni Victor Dennis. Tukutane tarehe 26 Oktoba 2024.